Okay, kama umepoteza simu yako au unajua kabisa wewe sio Mungu na siku moja unaweza kupoteza simu yako, lazima ujue hichi ninachokuonyesha. Chukua simu nyingine alafu nenda Google au katika browser yako alafu andika find my device, lakini hii ni katika simu za Android. Alafu search. Sasa wewe utabonyeza link ya kwanza imeandika find my device, kisha uta sign in. Okay, kwa sign in kwa kutumia email ya ile device ambayo imepotea, kwa utaweka email na password yake. Mimi hapo nimesha sign in, kwa hiyo nitaweka password ya hii simu. Sasa hapo utaona simu zote ambazo zina ile email, kwa hiyo utachagua ile iliyopotea hapo. Kama ni moja, basi utaona simu moja. Hiyo kwa mfano ndio iliyopotea, tuichague. Alafu pale utaona nimeandika find my device pale juu pembeni, bonyeza hapo. Hapo sasa utaweza kuona kwenye ramani na kwamba simu yangu iko sehemu gani, kwa sababu kama hiyo simu imepotea muda huo huo na ilikuwa na data, basi tutaweza kuiona. Unaona hii ikiwa online utaweza kuiona hapo. Hiyo ni location. Kwa hiyo unaweza uka zoom ukaona kabisa na utaandika kwamba kabisa hiyo ni sehemu gani na utaweza kuiona. Lakini kitu kingine pia, huko chini kuna sehemu imeandika labda play sound. Hapo unaweza uka play sound ikapiga kelele kama iko karibu, hapo imepotea. Lakini pia hapo chini kuna restore factory reset. Ukibonyeza hapo alafu kubonyeza next, ina maana unafuta kila kitu kwenye hiyo simu, inaanza kuwa kama mpya. Ina maana kama kuna vitu vyako vya muhimu yule mtu aliyeiba asivipate. Pia hapo tumeandika secure device, unaweza kubonyeza secure hapo ili tumwandikie ujumbe kama ni mtu ameichukua kwamba hiyo simu ni ya kwetu. Kwa hapo unaweza kumwandikia kwamba hiyo simu ni yangu, nitafute, alafu ukaweka namba yako hapo chini ili aweze kukupigia. Okay? Kwa unaweka namba yako hapo, alafu kisha bonyeza tu secure, simu itajifunga, alafu itaweza kuwa inampigia. Sasa ukifunga itakuwa inamuonyesha hivyo, hii simu ni yangu, nitafute, na itakumpa nafasi ya kukupigia simu.